Hapa na malori, tuko na lori yetu hapo mbili ambayo imekaa laini hapa. Yangu ndio iko hapo mbili na mahindi kwa miezi karibu mwezi mmoja. Sasa wakati hiyo lori iko hapa laini, wakati tuliingiza malori, wakati tuliingiza mahindi, watu wanaenda laini, walikuwa watu wako waambia watu wanunue mahindi. Sasa tumekaa hapa karibu miezi. Kuna mtu ambaye alikuja hapo mwezi wa pili na tinga. Kwanza nalia watu wa tinga. Mtu wa tinga hapa ako hapa na lori na nini na mahindi yake. Na hiyo tinga inataka mwaga mahindi aende alime. Leo anarudishwa na mahindi yake nyumbani. Huyo mtu atalima? Atalima?
Hawezi.
Haya, sisi wengine ambao tumemwaga hapa, pesa iko hapa ndani. Utapanda?
Hakuna.
Angalau tinga yako iko nyumbani, utapanda? Hautapanda. Maajabu hapa serikali walituambia phosphate ni 1800. Hii phosphate ya 3220 ni ya nani? Na haiwezi kaingia yenyewe hapa kwa sababu haina mguu. Walichukua DAP ambayo ilikuwa hapa ndani. Ni wakulima mjue. Tusifanye kama sisi wajinga. Walileta hapa na trela. Hiyo gari ya moshi. Wakatuwekea store. Sisi kuondoka wakatoa na wakaenda karudisha. Kwa sababu haikupita hapa, ilipita wapi? Ambayo sio nyuma. Maneno ya nyuma tumechoka. Hao watu kuanzia minister wote wajue sisi ni wakulima na sisi tunawategemea na wanatutegemea tena sisi. Maajabu tuko na wabunge sita na tuone hata moja. Kwani wenyewe hawana utu na watu wao? Gavana alitembeza mahindi akiweka juu kutoka Ban Forest. Anasema yeye ni mkulima namba moja. Leo ako wapi? Anasikia watu yake au wasikii? Kilio ambayo tuko naye hapa tangu hapa. Wacha niwaambie nyinyi waandishi wa habari. Sisi tukiwa wakulima tunaumia. Tunaumia. Hiyo lori moja kuja kumwaga hiyo mahindi tayari driver na tanduko yako amekula 60,000. Kwa laini tu na hujamwaga mahindi. Leo amekula 60,000 na unarudisha mahindi nyumbani. Je, wakulima